Na sasa tuelekee mkoani Iringa ambako wakurugenzi wapya walioteuliwa hivi karibuni nchini wametahadharishwa kufanya kazi kwa ushirikiano na watendaji wote badala ya kusikiliza maneno yanayoweza kusababisha mgawanyiko kwenye maeneo wanayoyatumikia. Tahadhari hiyo imetolewa na naibu waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo wakati akizungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Iringa, akisema uzoefu unaonyesha kuwa baadhi ya watumishi hutumia fursa ya ugeni wa viongozi hao kuwapotosha ukweli kwa manufaa binafsi. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka mkoani Iringa.
Naibu Waziri Jafo amesema wakurugenzi watimize wajibu wao kwa mujibu wa sheria na kanuni badala ya kusikiliza majungu, huku wakuu wa idara wakitakiwa kumshauri mkurugenzi wao.
Watu wanakujengea makundi mkurugenzi, kabla kazi yako haijaanza kuifanya vizuri. Na mambo yanabadilika, kasumba imekuwa kubwa sana. Wakurugenzi wakati mwingine wanashindwa kufanya kazi vizuri na watendaji mbalimbali. Wewe mkurugenzi hapo humjui mtu yoyote, umefika hapa, lakini kabla hata wiki haijafika ushaanza kumchukia mtumishi fulani kutoka idara fulani sio mzuri. Ulimjuaje? Na watu wengine watajipendekeza sana kwao.
Jafo akawageukia waweka hazina na maafisa ugavi wa halmashauri wanaojiona miungu watu kwa kuchelewesha kuidhinisha fedha za miradi hadi wapewe chochote, huku watendaji wa halmashauri hiyo wakilia na ukata wa fedha.
Na pesa iliyoidhinishwa ni takriban zaidi ya bilioni 13. Utaangalia kati ya hizo fedha utaona pesa inayoletwa kwa wakati ni karibu asilimia 50 au 60.
Sasa fedha zisipofika na miradi isipotekelezwa, halmashauri inapigiwa kelele sana.
Aidha, naibu waziri Jafo akatembelea shule ya msingi ya Mikongati na kuzindua vyoo vya wanafunzi vilivyojengwa kwa msaada wa shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF na kukoshwa na mfumo wa kisasa wa kunawa mikono kwa wanafunzi wanapotoka maliwatoni.
Usafi, usafi, osha mikono yako utokapo chooni, kabla ya chakula na baada ya kula. Usafi, usafi, osha mwili wako.
Mkoa wa Iringa una fursa kidogo kubwa ya maji. Naomba hii practice tuiduplicate katika maeneo mengine. Maanake kwa wanafunzi wetu, sababu wanapotoka chooni, wanapofanya chochote, utakuta singine anachukua kitu chochote na anakula.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.